Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, mechi yetu imeisha salama, na kubwa zaidi nimepata matokeo mazuri. Hilo ndio jambo kubwa la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lingine ni kuwashukuru wachezaji wangu kwa kazi kubwa walioifanya kwa kuhakikisha kwamba tunapata. Kwanza kufanya substitutes haraka au kutofanya haraka si dhambi, inategemea na situation jinsi ilivyo. Wachezaji wote walioko pale nje ni wachezaji wako tayari kwa ajili ya kucheza. Kwa hiyo substitutes tunaifanya pale unapolazimika kufanya. Kama hakuna lazima kufanya hivyo huwezi kufanya. Kwa hiyo kufanya substitute si kama ni fulana kuvua na kuvaa. Ina depend na hali iliyoko ndani ya mchezo. Kuna ulazima wa kufanya hivyo. Ikiwa kuna lazima kufanya hivyo lazima ufanye. Na ndio maana wako pale nje. Kwa hiyo nikuhakikishie tu ndugu yangu kwamba kuchelewa kufanya substitutes au kuwahi kufanya substitutes inategemea na matukio yenyewe na mchezo wenyewe jinsi unavyokwenda. Lazima niseme kitu kimoja, unajua mnapoanza kutayarisha mashambulizi wewe asimtanza kwa goalkeeper na ma defenders. Kwa hiyo inapokuwa plan A inashindikana, lazima tumie plan B. Kwa hiyo unaweza ukaanza mpira wa hapa nyuma na unaweza kuanza mpira moja kwa moja. Kwa hiyo wakati mwingine ni makosa tu ya mchezaji anayepiga pasi zile long ball. Lakini kubwa ni kwamba kote ni kuanzisha mashambulizi. Nategemea utaanza nyuma au utaanza moja kwa moja mbele. Lakini bahati mbaya kama ulivyosema, pasi zote ambazo zilikuwa zinaweza kuanza mbele zilikuwa haziendi vizuri. Hilo pia ni moja ya mapungufu ambayo yamejitokeza. Kwa hiyo nikirudi kwenye uwanja wangu wa mazoezi nitafanya kazi. Hiyo ni kazi yangu na Kibu ni mchezaji wangu. Mazuri yake nitaendeleza yawe mazuri zaidi, na mapungufu yake kama hayo mnayozungumza, hiyo ni kazi yangu kama mwalimu, kwa sababu ni mchezaji wa Simba na lazima atumikie Simba. Yale mapungufu yake tunaenda kuyafanyia kazi ili tuone jinsi gani tutamsaidia katika hali aliyokuwa nayo. Wanahabari, mbarikiwe sana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.